Michezo ambazo zimeandikwa sana mitandaoni, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huko ndiko ambapo watu huwa wanatema mapovu yao ama timu huwa pia zinatoa taarifa zao kwa mashabiki. Nini ambacho kinajiri kwenye taarifa za mitandaoni? Huyu hapa Ali Bakari aje atupitishe kwenye taarifa hizo. Ali, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaenda au unaenda wewe?
Mambo yanakwenda lakini mengine yanashtusha.
Yani mambo yanaenda au wewe ndio unaenda?
Tunaenda pamoja.
Mnaenda pamoja na mambo?
Mimi na mambo tupo sambamba. Hakuna anayemwacha mwenzake.
Ujue kuna muda mambo unaweza ukayaacha yakakufuata. Yaani ukayaacha nyuma yakakufuata, au ukatangulia yenyewe yakakufuata. Kwa hiyo huwa yapo hivyo hivyo kwamba hauwezi ukakaa bila mambo kwenda au wewe kwenda.
Mimi nachoshukuru ni kwamba tunakwenda sambamba. Mimi nipo hivi, mambo yapo hapa. Tuachane.
Okay. Sawa. Nimepokea taarifa za mshtuko sana asubuhi.
Ni kweli.
Kupitia taarifa ya Singida ambayo iliwashtusha.
Ni kweli kabisa.
Binafsi hata mimi mwenyewe nilishtuka kama Singida walivyoshtuka.
Walivyoshtuka.
Kabisa. Na kocha naambiwa ashafika Dar.
Yes, tayari yupo mjini.
Bado ataendelea kushtuka.
Kwa hiyo mshtuko ni mkubwa.
Karibu sana.
Asante sana. Na mshtuko huo unafahamu Mangasole ya kwamba ulianza kushtua watu jana majira kama ya Yes, usiku saa mbili hivi tunakwenda saa 3.
Usiku.
Ndo taarifa zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo watu wakaanza kushtuka kuanzia pale.
Okay.
Yes, na walisubiri majibu ya wenyewe waliokuwa wanamiliki. Lakini bahati nzuri na wao wenyewe wameamka asubuhi wameonyesha kwamba walishtuka. Yes, hii hapa ni taarifa ya Singida Black Stars wanasema tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Kwa hivyo hii ni asubuhi.
Wawe watulivu.
Wengine wanasema mbuzi wa Bwana Heri na shamba la Bwana Heri. Ni comment hiyo. Huyu ni Oscar JR.
Yeah.
Lakini mwingine akasema shida mnalala sana, kwa maana ya kwamba waliamini taarifa ingetolewa jana ile
Ah?
nyinyi mpo usingizini.
Kwamba watu wanalala sana.
Wanalala. Mwingine anasema kulala tu kuposti mapema.
Okay.
Taarifa. Kwa hivyo ni mshtuko ambao Singida Black Stars wameupata kutokana na kile ambacho Young Africans jana wamekifanya.
Sasa hii iendane pia na watu kuwa makini huu mwezi wa Valentine. Watu wanaweza wakashtuka sana.
Wakapigwa mishtuko mpaka kufika tarehe 14.
Sana, yes, wanaweza wakashtuka sana. Kama Singida walivyoshtuka. Mishtuko inaweza tukawa na nchi ya mishtuko.
Mishtuko ni
Kuna mshtuko umetokea Kagera, mshtuko mwingine umetokea Lindi.
Na wewe Mangasole ulistuka, kipi kimekustua? Kimekustua taarifa ya Singida kustuka ama taarifa ile ya jana?
Ujue mimi mpaka napanda hapa kwanza kipindi cha Viwanjani nilikuwa na barua ya Young Africans kuachana na yule kocha.
Yes.
Kwa hiyo taarifa ya mshtuko, yani mimi nimeshtuka zaidi kuliko
Kuliko wenyewe.
au Singida yani. Yaani mimi mwenyewe amenishtua. Kwamba kweli
Au Singida wameamka asubuhi ndio wamestuka kwamba kocha ametambulishwa
yani wanaamka wanaambia kamgongee kocha mwamshe. Kocha yupo.
aendelee kufanya maandalizi ya kuelekea mechi ya tarehe 7 dhidi ya Kagera Sugar.
Yeah.
Kumbe kocha
Dhidi ya Kagera kamwamshe kocha. Kocha amki kivunja mlango. Kuna barua huku.
Yes. Sasa Ahmed Ally hawezi kukaa kimya kwa yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, sio yeye tu na ni wengi. Lakini Ahmed Ally mapema asubuhi hii ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akisema ya kwamba Singida wamejishtua. Yaani wamejishtua.
Wamejishtua wenyewe.
Huyo ni Ahmed Ally akiandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tutoke hapo labda tuende mbele tuone ukurasa mwingine na wenyewe una habari gani kuhusiana na jambo hili la Singida Black Stars. Post inayofuata hapo tuone nini kimeandikwa. Yes. Ally Kamwe huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Young Africans. Yeye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema pole kwa mshtuko kaka. Huyu hapa ni Massanza ama Hussein Massanza, afisa habari wa Singida Black Stars. Na Karimu Boemanda amecomment hapo. Huyu ni afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania.
Afisa habari wa bodi ya ligi.
Yeye anasema da, ameweka emoji za kucheka na yeye akiwa kutokana na hii picha. Huyu ni Ally Kamwe, huyu ni Hussein Massanza. Unajua hayo ndio mambo ambayo yanaendelea katika mitandao Ya kijamii. Sasa tutoke hapo tuende mbele tuone posti nyingine. Sasa bwana Ally Kamwe anasema yule kaondoka kwa maana ya Sead Ramovic kaondoka na mabegi yake, lakini gusa achia yetu imebaki,
Imebaki. Kumbe inaendelezwa.
inaendelea.
Okay.
Kwamba kama ulitegemea kwamba tutakuja na jambo lingine katikati hii ya msimu, hapana, wanaendelea na ile gusa achia.
Lakini lazima waendeleze kwa sababu wamemgusa afu wamemwachia.
Je, lakini sasa soka la Miloud Hamdi huyu litakuwa lile la gusa achia?
Kwa hiyo hebu tusubiri tuone. Lakini hii ni pamoja na CV yake ambayo
Yes, hii ni CV yake kwa maeneo ambayo amepita Yes, bana, Kiarabu, Kifaransa na Kiitaliano.
anaweza akazungumza lugha nne: Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa na Kiitaliano. Hapa sasa mchezaji mwenyewe ashinde kumuelewa.
Amue mwenyewe. Labda Michael Era anaweza akatusaidia kwamba ni kweli anachokisema Ally Kamwe, kwa maana kwamba ile falsafa mpira wa kocha Sead Ramovic na huyu kocha Miloud Hamdi, hiyo gusa achia kweli itaendelea kusalia?
Mwenyewe tu ashinde kumuelewa.
Nafikiri kwa Miloud ya yeye kwa kile ambacho alikuwa amekifanya hasa akiwa na MC Alger. Nafikiri MC US Alger wakati ule 2015 16 ndio sehemu ambayo nilipata nafasi ya kumuona kwa kiwango kile ambacho alikuwa anakifanya hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Yes. Yeah.
Kwa nature ya soka la kaskazini, wao sio timu ambayo ina entertain sana.
Sawa sawa.
Wakichukua mpira mara nyingi watakuwa wanakuja kwenye eneo lako. Sasa hilo kuimplement kwenye kikosi cha Yanga, tunatakiwa kusubiri na kuona nini ambacho atakuwa anakiofa kwa wakati huu.
Na bahati si tuseme mbaya au nzuri kwamba tangu alitua pale Singida
Okay.
Singida.
Black Stars hakuna mechi ambayo imeonekana, lakini wamecheza mechi mbili za kirafiki, lakini hizo nafikiri zilikuwa nyuma ya kamera, tunaweza kusema zilikuwa gizani.
Alice.
Kwa hivyo kwa kuona soka kabisa, labda tutaanza kuona akiwa hapo Young Africans, ama sio?
Na tumsubirie.
Sema kitu ambacho nimependa na nafikiria ni kutafuta rafiki kutoka Singida.
Na yupo mjini tayari.
Nadhani wana urafiki wa dhati. Yeah, kabisa. Kama kuna mtu kutoka Singida anaweza kawa rafiki, tuzungumze.
Basi sawa.
Awe rafiki yako.
Rafiki yangu.
Basi tuangazie katika ukurasa wa Azam TV Sports na wenyewe wameweka nini sasa. Wamekuwekea na ratiba za mechi ambazo zitachezwa leo. Leo hii tutaanza majira ya saa 8 kamili mchana ambapo Tabora United itaikaribisha Namungo FC, lakini majira ya saa 10 na dakika 15 Young Africans itaikaribisha Ken Gold. Hiyo ni channel ni Azam Sports 1 HD, wala usipate shida kutikisa remote yako, ni hapo tu Azam Sports 1 HD. Lakini Februari 6 kwa maana ya kesho, tutaanza majira ya saa 8 Tanzania Prisons itacheza dhidi ya Mashujaa, lakini saa 8 hiyo hiyo tutakuwa na mechi mbili kwa maana ya Dodoma Jiji itacheza na Pamba Jiji. Umewasikia makocha hapo na umeambiwa sababu ya mechi hii kupelekwa kesho leo hii kwa sababu kuna shughuli katika lile dimba. Lakini majira ya saa 10 na dakika 15 itakuwa Fountain Gate dhidi ya Simba Sports ambayo mechi hii inasubiriwa kwa hamu kabisa kule Manyara. Alafu majira ya saa 1 ni Azam FC itaikaribisha KMC katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Channel ni hiyo hiyo Sports 1 HD, lakini tu mchezo wa Dodoma Jiji ndio utauona kupitia Azam Sports 2 HD. Tumalize na ya mwisho, hayo ni ya NBC Premier League. Ya mwisho inasemaje? Tuone hapo kinachofuata katika mitandao ya kijamii. Ya mwisho tuone kwenye kuna nini? Yes. Bwana, leo hii ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025, mwaka 1000 tena, mwaka 2025. Lakini miaka takriban 40 iliyopita alizaliwa huyu ni Cristiano Ronaldo, na moja ya timu ambazo zimekumbuka siku yake ya kuzaliwa ni Real Madrid, mahala ambako alifanya makubwa kweli kweli. Kuna ubishi hilo?
CR7.
Kuna ubishi?
Yani hali umeitafuta sasa hivi kutaja Madrid asubuhi. Yaani umeitafuta sasa hivi kutaja Madrid, umeona utuletea post ya Cristiano.
Ni hapa.
Sema
Na kweli.
Lakini ndio hivyo.
Ali, leo tarehe 5 Februari.
Yes. Yes.
Kwangu mimi Cristiano Ronaldo naweza nikakiri kwamba ndiye mwanamichezo, yani mchezaji wa mpira wa miguu niliyemshuhudia kwa macho. Yani niliyemshuhudia kwa macho kupitia television, ambaye ninamhusudu.
Ndio. Kwa macho yako.
Licha kwamba Lionel Messi yupo na natambua Lionel Messi ana kiwango kikubwa zaidi ya Ronaldo.
Ndio.
Binafsi tena, yani sijui kama utanielewa.
Ndio.
Lionel Messi ni bora zaidi ya Ronaldo. Ila mimi Cristiano Ronaldo ni bora kuliko Messi. Sijui kama utanielewa.
Na unajua unaelewa Madrid kwa nini umemkumbuka. Unajua Cristiano ni moja ya wachezaji ambao wameurudisha utawala wa Real Madrid kwenye soka la Ulaya.
ambao ulipotea kwa muda mrefu sana Kwa sababu kuanzia miaka 2003 Real Madrid ilipotea kabisa kwenye uso wa
Kabisa.
Yes.
UEFA Champions League. Lakini baada ya ujio wake 2014 Real Madrid inarudi kwenye zile level zake sasa. Mpaka sasa hivi tunaizungumza Real Madrid, hapo nyuma ilipotea, lakini angalia back to back ambazo wamechukua, na yeye mwenyewe tu ana UEFA Champions League 5.
Sawa.
Na so far ndo top scorer wa UEFA Champions League.
Ali tunatakiwa sisi wa Brazil tukushtakie kwa sababu leo pia ni birthday ya Neymar dos Santos Junior.
Kwa hiyo
Yaani kwa nini sisi wa Brazil hujatuweka kwenye hiyo post ya Ronaldo? Sisi wa Brazil umetuachaje?
Sasa yule mjasiriamali Ali, sawa.
Lakini fresh.
Yule mjasiriamali. Tuendelee Ali wakati tunaenda mapumziko.
Yes, kwa hivyo hayo ndio ambayo tumeyakusanya katika mitandao ya kijamii Mangasole Edward. Tujue tu ya kwamba amezaliwa Ronaldo.
Ronaldo
Neymar hajazaliwa leo.
Ukitaka kulinganisha kuna chama pia kimezaliwa leo.
Tutoke bwana Makasoro.
Sasa ukitaka kulinganisha tutaja wengi.
Yes, yeah, 48 kwa 40. Yaani 48, Chama cha Mapinduzi kimetimiza miaka 48.
Yes.
Lakini Ronaldo miaka 40.
Miaka 40.
Kwa hiyo una
Neema tutakuja naye siku nyingine. Mwakani tutakuja na Neema.
Neymar tatizo ni mjasiriamali. Yaani tulitaka acheze mpira yeye akaenda kufanya mpira ujasiriamali.
Akawekeza kwenye yes.
Mna dhambi sana nyinyi.
Kwa hiyo
Na niruhusu niondoke Mangasole?
asante sana Ali, sisi tunakushukuru sana kwa taarifa yako hiyo ambayo umetuletea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kile kilichoandikwa, lakini taarifa kubwa ikiwa ni mshtuko huu ambao umeendelea kushtusha watu wengi.
Yes.
Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania.